Karibu sana, karibu sana, karibu sana katika ibada ya siku ya leo. Natumai u buheri wa afya, Mungu amekulinda, amekuhifadhi hadi wakati huu. Imekuwa siku njema sana, Mungu ametupea neema kuiona. Tuna budi ila kumrudishia shukurani. Wananiita Onyango Erick, ningependa nichukue hii fursa kukaribisha katika ibada ya siku ya leo. Najua kwamba Bwana anaenda kuzungumza na moyo wako, anaenda kukuguza na kukubariki katika hii ibada. Leo ningependa tuangazie mashujaa. Jana tulikuwa tunaadhimisha siku ambayo ilikuwa kitambo inajulikana kama Moi Day, yaani kuadhimisha siku ya hayati mstaafu Rais Moi. Alafu pia wiki ijayo tutakuwa pia tunasherekea. Kitambo ilikuwa siku ya kuadhimisha siku ya Kenyatta Day, lakini sasa tutakuwa tunaadhimisha siku ya kutambua mashujaa. Ndio ningependa leo niangazie mashujaa. Mashujaa ni wale watu ambao wamefanya mchango mkubwa sana. Kuna watu ambao wamefanya vitu vingi sana. Kuna watu wa kuenziwa na pia kuna mashujaa ambao wamefanya vitu za aibu. Ni wale ambao mwisho wao ilikuwa mbaya. Wale ambao walikuwa ni watu ambao watu wanasema hata afadhali angeishi. Tunajua watu kama Hitler, tunajua watu kama Idi Amin, tunajua watu kama Osama bin Laden. Hao walikuwa mashujaa kwa wakati wao. Kuna watu ambao wanawaenzi, naye kuna watu ambao wamesema kwamba ule jamaa hata angezaliwa. Kwa hivyo yeye anakuwa ni shujaa mbaya. Naye kuna mtu ambaye kama Mandela, watu wanasema Mandela alikuwa kiongozi. Watu wanamtazamia wanasema kweli kuna mtu alizaliwa hapa ambaye anaitwa Mandela. Tunajua watu wengi sana kina Martin Luther, mashujaa. Tunajua watu kama Abraham Lincoln, mashujaa wazuri sana. Naye pia tunajua wale ambao ni wale wakatili, wale wabaya zaidi. Lakini wote wanatambulika kama mashujaa. Kuna wale ambao wanasema ile hali yao ilichangiwa pengine na kitu ndio wakuwe hivyo. Mashujaa ni watu wa maana sana. Mashujaa ni watu ambao tunawahitaji katika jamii. Mashujaa ni watu ambao wanatupea mwongozo, ni watu ambao wanatuelekeza. Ndio maana leo nilisema tuangazie mashujaa. Kwa ufalme wa Mungu pia iko mashujaa. Kuna wale ambao wamefanya mchango mkubwa sana, watatambulika pale mbinguni. Kuna mashujaa ambao wale manabii ambao walipewa ujumbe zaidi na wale wengine. Ukisoma utagundua kwamba mashujaa wote wa Biblia inawatambua sawa. Hata ukiangalia wale manabii ambao wanaitwa major prophet na minor prophet, utagundua kwamba ni watu ambao wametambulika sawa, licha ya kuwa na wengine wametumika sana kuliko wengine. Kuna pia manabii wabaya. Ndio maana wakati ambapo Paulo alikuwa anamwachia kijana yake Timotheo huduma, wakati ambao alikuwa anampea urithi, vile tuliona majuzi Askofu TD Jakes akimkabidhi bintie huduma. Sasa Paulo alikuwa anamshauri Timotheo. Unajua katika Biblia kuna waraka 4 ambazo zinatajwa kama pastoral epistle. Ni zile ambazo ziliandikwa kuelekeza watu fulani katika huduma, ya kuelekeza jinsi ya kufanya huduma. Naye Paulo akaona huyu kijana nimemwandaa vizuri sana, nimemtayarisha vizuri sana, lakini lazima nimwambie, nimpe vitu ambavyo ajitahadhari nazo, awe makini na mambo fulani, awe mtu ambaye amemakinika kwa mambo fulani. Ndio maana ningependa tuende moja kwa moja kitabu cha Watimotheo wa kwanza, waraka wa Timotheo wa kwanza, ukienda pale sura 4, twende pale 6 na 7. Paulo anasema hivi: if you give these instructions to the believers, you will be a good servant of Christ Jesus, as you feed yourself spiritually on the word of faith and of the true teaching which you have followed. But keep away from those godly legends which are not worth telling. Keep yourself in training for good godly life. Paulo anampea mashauri, anamwambia Ndio kuwe mtumishi wa Mungu mzuri, fundisha mambo haya. Anamwambia ukuwe mtu ambaye anafuata mafunzo ambaye ni sahihi, mafunzo ambaye ni bora, mafunzo ambaye ni ya ukweli na imani. Utakuwa mtumishi bora, utakuwa mtumishi wa Yesu bora wakati ambapo utafundisha na utafuata mafunzo ya ukweli na imani. Alafu anampea tahadhari, jiepushe, jiepushe na watu gani? Na wale mashujaa ambao wameacha imani. Jiepushe na wale mashujaa ambao wameacha imani. Hata wafai kukuambia kitu. Wewe jaribu kuishi maisha ya kumpendeza Bwana. Hii ni mashauri ya Paulo anampea kijana Timotheo. Anamshauri kwamba aepukane na wale watu ambao wameacha imani, wale gwiji, wale vigogo ambao wameacha imani. Unajua Wakenya tumekuwa na ile tabia. Juu mtu alikuwa pale runinga miaka 20, unamfuata ati amekuja leo, amefungua kanisa hapa, ametoka pengine Kajiado, ameanzisha Nairobi, unaacha kanisa lako unaenda pale kwa ajili ya jina ule jamaa. Pengine jamaa alikuwa Kisumu, ameleta kanisa Mandera, ama ameleta kanisa Mombasa. Wewe huyo unaacha kanisa lako mahali ambapo unajengeka kiimani, unatoroka kwa ajili ya jina. Maana huyu jamaa ako na jina, ako na usemi, ni mtu ambaye anavutia watu, ni mtu ambaye alikuwa mzuri miaka 5, miaka 6, miaka 20, alafu we pale unamfuata maana umeangalia jina. Ndiyo maana Paulo anampea mashauri. Kuna watu wanaweza kuwa miaka 20 walitumika na roho. Kuna watu miaka 10 huenda walikuwa watu ambao wanafanya kazi ya Bwana, lakini hivi sasa roho iliwatoka. Hivi sasa wanafanya kazi ya matumbo yao. Hivi sasa hawafanyi huduma tena. Hivi sasa hawatafuti nafsi tena. Hivi sasa hawahubiri injili ya kweli. Wewe wakati ambapo unafuata mtu kama huyo, ndio maana Yesu anasema kuna watu ambao wanafungia watu bingu. Unafuata mtu kama ule, anazidi kukufungia bingu. Ndio maana Paulo anamshauri Timotheo, epukana na wale mashujaa ambao wameacha imani, wale ambao hawatambui Mungu, wale ambao tabia zao si za kiungu, wale ambao wamepotoka. Anamwambia epukana nao, epukana na wale magwiji ambao wameacha imani. Kuna vitu vingi sana zinaendelea. Unapata tijamaa alikuwa mtume mzuri sana miaka 20, alafu sasa roho imemtoka, lakini kwa ajili ya tamaa ya pesa anaendelea na huduma, lakini roho ya Bwana iko ndani yake. Hao ndio Paulo anatambua kama godless legend. Hawana Mungu, ndio ni mashujaa, lakini hawana Mungu. Wewe unakimbilia tu jamaa, unasema mi naenda pale, maana ule jamaa ako na TV, ule jamaa alikuwa kwa redio, ule jamaa alikuwa kwa kila kongamano. Sasa unamfuata, lakini hujui pengine alikuwa ni wale watu ambao Paulo anaongelea. Anasema kuna watu ambao walianza na roho lakini wakamaliza na mwili. Kuna watu walianza na roho, Mungu aliwatumia kwa njia ya ajabu sana. Mungu alifanya kazi, walileta watu nafsi nyingi sana, lakini tamaa za dunia, wakapenda pesa sana, wakapenda madaraka sana, wakapata kiburi sana, Mungu akawaachilia. Maandiko inasema kuna vitu Mungu anachukia zaidi. Moja yao ni majivuno. Unapata kuna mtu ile cheo ikamfanya akakuwa na hiyo majivuno, Mungu akachoka na yeye. Wakristo ni lazima Tuulize Bwana. Usifuate kanisa juu ya jina ya mhubiri. Usifuate kanisa juu jamaa alikuwa askofu, unafuata lakini haufuati maelezo ya Bwana. Hujauliza Bwana, nipeleke mahali ambapo moyo wangu itakuzwa, nipeleke mahali ambapo uwepo wako upo, nipeleke mahali ambapo unaongea. Ukitazama wakati wa Eli, maandiko inasema sauti ya Bwana ilikuwa nadra sana. Kwa hivyo kuna mahali unaweza kuwa unaenda, lakini sauti ya Bwana haiko pale, ni sauti ya binadamu. Wiki hii nilikufundisha kuhusu kanisa shetani, nikakwambia pia shetani ako na manabii, shetani ako na mitume, shetani ako na wafanyikazi, shetani ako na ibada, shetani ako na ile meza la kama meza la Bwana. Unajua anapenda kuiga. Unafuata vitu ambavyo hauelewi. Maana uliona jamaa alikuwa pale, alikuwa anaombea watu, watu wanaanguka. Sasa unasema wacha nimfuate, lakini hujauliza Bwana, niende hiyo kanisa lake? Bado Mungu namtumia jinsi ulivyomtumia? Bado uwepo wako iko juu ya maisha yake? Lazima tujue. Ndio maana Paulo akaona ni vyema sana nimshauri kijana huyu. Anaingia kwa huduma lakini hajui ile kitu ambayo inamtarajia, hajui ile kitu inamgoja. Kuna wale watu ambao ni magwiji ambao Roho wa Bwana iliwaachilia. Kwa hivyo jihadhari na hao watu. Jihadhari na wale watu ambao hawana Mungu tena. Wako wamebaki na cheo kanisani lakini hawana Mungu. Wakati huu ni wakati mgumu sana. Ni wakati ambapo uwepo wa Bwana haiko kanisani. Angalia wakati wa mitume. Mitume walikuwa na miujiza ilikuwa inatendeka, hawakuwa wanang'ang'ana, maana walikuwa na Mungu. Hawakuwa na pesa lakini walikuwa na miujiza. Petero na Yohana wanaenda wanapata mtu ako pale anaitisha pesa, anasema hatuna pesa lakini tuko na miujiza, maana uwepo wa Bwana ilikuwa ndani ya kanisa. Lakini wakati huu kuna mambo imejitokeza, lazima tuchukue tahadhari. Ukitaka kujua yule gwiji ambaye Roho wa Bwana imemwacha ni yule mtu ambaye ako na ile uzoefu ama tabia ya kutaka kujulikana, ya kukua relevant. Unajua mtu wa Bwana ni Mungu anamfanya ajulikane. Mungu anasababisha kitu cha kukufanya ujulikane. Lakini ukipata ule alikuwa gwiji lakini kila wakati anang'ang'ana, ujue uwepo wa Bwana ilimwacha. Hii tutaigundua wakati wa ukisoma kitabu cha Wafalme wa Kwanza 13, enda pale mstari wa 18. Kuna nabii kijana ambaye alikuja, kijana barubaru ambaye uwepo wa Bwana iko juu yake, ambaye Mungu anamtumia kwa njia ajabu sana. Lakini kulikuwa na ule godless legend, ule nabii wa kitambo ambaye Mungu aliacha kumtumia. Akaona mimi siwezi kupitwa, mimi siwezi kuachwa. Kijana akamwambia kuna nabii moto, akasema pana. Akaenda kubishana naye kumdanganya. Mungu alikuambia hivi usikule, Mungu alikuambia usikuja. Mi pia Mungu ananitumia, maana hao ni manabii ambayo Mungu aliacha kuwatumia. Ukiwa mtu ambaye anang'ang'ana for attention, ukiona mtu anapambana sana ndiye atambulike, ndiye akuwe relevant, anafanya vitu ndiye trend, ujue kwamba uwepo wa Bwana ilitoroka ule jamaa. Sasa ndiye anang'ang'ana. Mbona ile wakati ambapo alijulikana hakung'ang'ana? Mungu alisababisha. Angalia wakati wa kina Musa, wakati wa kina Daudi, wakati wa Sauli, Mungu anasababisha watu wakutambue. Lakini ukiona mtu anang'ang'ana tambulike, ujue kwamba uwepo wa Bwana iko pale. Ndio maana Paulo ameambia Timotheo, chungana na hao watu ambao hawana Mungu, hawa mashujaa, hawa vigogo ambao hawana Mungu, chungana nao kabisa. Maana huyu jamaa alipoteza huyu nabii mdogo ambaye Mungu alikuwa anaanza kumtumia. Mungu anamwambia usipite hii njia, usikule pale, lakini ule nabii anamdanganya, maana anataka yeye ndio akuwe anatambulika.
Unajua kuna manabii hawataki mtu mwingine ajulikane. Wanataka kama ni kukutana na rais ni wale wale tu, maana wanataka wakuwe relevant. Maana uwepo wa Bwana pengine ilishawatoka, uwepo wa Bwana pengine ilishawaacha, ndio maana wanang'ang'ana. Lakini uwepo wa Bwana ikiwa juu yako, Mungu mwenyewe anasababisha watu wakujue. Ukitaka kujua vigogo ambaye uwepo wa Bwana imewaacha, unajua ni watu ambao hawana nidhamu. Maana uongozi lazima ukuwe na nidhamu, lazima ukuwe na unyenyekevu. Wakati ambapo unaona pale ule jamaa ana nidhamu, kuna gwiji fulani, anajiita mtume. Uchaguzi fulani ilitangazwa, alikuwa anabingirika kwa barabara, anabingirika kwa barabara, mpaka anajiuliza huyu ndio ule mtume ambaye anaekelea watu. Nikajua hapa uwepo wa Bwana ilishaachilia ujamaa, maana hawana nidhamu. Atijua mtu fulani ameshinda, unaanza kubiringika, unapanda juu ya gari, unacheza cheza kama wapagano, na wewe ni kuhani. Wewe ni ndani ya kanisa yako kuna watu ambao wanashabikia mgombea fulani, kuna watu nyoyo zao zimeumia, alafu wewe unaanza kushabikia ule mtu fulani ati oh, unaona baka wewe ndio una misbehave kushinda watu wengine, maana uwepo wa Bwana iko pale. Uwepo wa Bwana ikikuwa ndani yako unakuwa unyenyekevu. Angalia Samueli. Samueli ako na unyenyekevu sana, hata kumtambua, yani mtu yoyote anampata, lakini ule mtu roho alishamtoka, ako na majivuno, ameweka inaitwa protocol. Kukutana askofu ni shida, mchungaji ni shida, ameweka ma security kama 20 ndio mfikie tatizo. Na we unataka pale umwambie niko na shida, uniekelee mkono uniombe, lakini kumpata ni shida, maana ameweka zile vikwazo. Uwepo wa Bwana haiko mahali pale. Samueli mtu ambaye anaongoza taifa, nani anaenda pale anampata mara moja. Sauli anampata mara moja. Maaskofu wetu kuwapata ni tatizo. Kuona askofu ni shida, kuona rais ni rahisi kushinda kuona askofu, maana uwepo wa Bwana ilishatoroka. Wakati uwepo wa Bwana imetoka, unakuwa una misbehave, hutaki kuonekana na watu, lazima watu wakuwe na appointment. Na uwepo umepewa, utatumia hiyo nguvu wapi? Na hiyo nguvu umepewa ya kuwekelea watu mikono, umepewa neno wakati gani? Wakati ambapo ndio maana Paulo akaambia Timotheo, epukana na hao mavigogo au magwiji au mashujaa ambao hawana Mungu, epukana nao. Watafanya hiyo azimio lako, ile ndoto lako iweze kuisha. Ningependa nikujuze kuhusu hao manabii, viongozi ambao roho iliwatoka, wanapenda kucompromise. Ni watu ambao utampata leo anaekelea mkono anasema Mungu alisema ni wewe. Kesho tena unaona ameleta tena mgombea mwingine anamwekelea mkono. Ana compromise mahali ambapo kuna mapato. Wana compromise. Wanaenda wanaambiwa tutafanya hivi kanisa, au wananyamaza, maana uwepo wa Bwana haiko pale. When uwepo wa Bwana haiko pale, wana compromise. Tunajua Balaam, Mungu ameshamwambia usilaani wale watu, nimewabariki tayari. Lakini yeye anaambia wale washirika wa ule jamaa ambaye anaitwa Balak, mfalme wa Moabi, twende twende, baka inaitwaje, baka punda inakataa kuenda, lakini jamaa anasema tuende tu, maana ana compromise. Ukitaka kujua ule mtu roho amemtoka ni ule mtu ambaye ana compromise. Ana compromise. Kuna vitu hawezi kuhubiri, maana anajua viongozi wa ndio marafiki zangu watakwazika. Hawezi kuongea kuhusu ufisadi, maana anajua viongozi wanasiasa ni rafiki zake. Ana compromise. Hawezi kuongelea dhambi, maana anaogopa watu hawezi kuongelea kuhusu mavazi mabaya, maana anajua watu watakwazika. Ana compromise. Lakini wakati roho iko juu ya mtu, Anaongea mausia ya Bwana, anasema vile Mungu anataka, anagonga ndipo uwepo wa Bwana. Ndio maana Paulo anamwambia afundishe watu kwa ukweli na imani, kwa ukweli na imani, na watakuwa watumishi, atakuwa mtumishi mzuri wa Yesu Kristo. Imani na ukweli. Hauwezi kufanya kazi ya Bwana bila imani na ukweli. Atio kuna mahali tukihubiri tutaleta kanisa shida. Kuna vitu tukiongea, tukiingilia state kutakuwa na shida. Nilikufunza, Yesu anasema hakuna injili bila haki na ukweli. Godless legends. Kuna vitu hawatahubiri, hatu watazame kila siku. Kuna mambo hawatawahi kuhubiri. Kuna wengine hawawezi kuhubiri kuhusu ulevi. Na Biblia imesema kitabu cha Wagalatia 5 kwamba walevi hawataenda mbinguni. Lakini kuna mtu hawezi kuhubiri kuhusu ulevi maana anaogopa. Anaogopa. Godless legend. Kuna kitu unafaa ujue, hata hao ma godless legend popote pale walipo, wale watu ambao wanajua uwepo wa Bwana iliwatoka, wasiseme ati kwamba sisi tunajua tumefanya kazi sana. Kuna mwingine hapa alikuwa ananishangaza, ako na wasichana kama 5, ameweka huyu kwa hii nyumba, huyu kwa hii nyumba. So alikutana na jamaa fulani ambaye anamtambua kutoka kitambo, amemuita mchungaji, hey, habari yako mzuri sana, hey, umepotea sana, ulikuwa unafanya kazi mzuri sana, ulipanda. Akamwanza kumwambia nimepanda kanisa kama 3, Dandora, sijui wapi, sijui wapi. Nikajua huyu jamaa angejua Mungu atambui hiyo kazi yote umefanya, maana Mungu anaangalia mwisho. Yesu anasema those who wait till the end will be saved. Wale ambao watamaliza na roho watakombolewa. Wale ambao watamaliza watakombolewa. Ukisoma kitabu cha Ezekieli 18, maandiko inasema yale mazuri yote umefanya itasaulika. Na ule mtu muovu akibadilika na fuate Mungu, yale mabaya yake itafutwa. Kitabu cha Zaburi 32, Daudi anasema mbarikiwa ni yule mtu ambaye dhambi zake zimesamehewa na makosa yake imefutwa. Kwa hivyo wakati ambapo unasema ati juu nilifanya kazi nyingi sana, sasa ni wakati wangu ya kufanya raha, ni wakati wangu wa kulewa, ni wakati wangu wa kukua na mambo ya usherati, ujue kwamba yale mazuri, yale makanisa ulipanda itasaulika. Kitabu cha Ezekieli 18. Kwa hivyo kuna watu wanajivunia sisi tumefanya kazi nyingi sana, kwa hivyo wacha pia wengine wafanye. Sasa unaanza kuingia kwa dunia, unaanza kufanya kama ni wasanii. Unapata msanii alikuwa wa gospel, alitoa vibao kalikali, alafu baadaye anageuka, anaanza kutoa za dunia. Anasema mimi hata nikirudi gospel wale watu bado wanifikii, ile kazi nilifanya ni nyingi. Ujue Bwana atambui. Mungu anaangalia ile kazi utafanya mpaka mwisho, anaangalia hatima yako. Maandiko inasema kitabu cha Mhubiri 7 inasema the end of the matter is better than the beginning. Mwisho wa jambo ni bora kuliko mwanzo. Kwa hivyo wakati ambapo unafanya mambo ambaye ipendezi Bwana, ukisema kwamba mimi nilifanya akiba, niko na akiba ya kufanya, nilifikia watu, nilienda evangelism mataifa kadhaa, ujue Bwana atatambua hiyo. Mungu anatambua yale ambao unafanya mpaka mwisho, maana ile kitabu ikifunguliwa matendo, anaangalia, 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 anasema kweli, good and faithful servant, karibu ndani. Ningependa ikue roho yako itamani hivyo. Wale vigogo ambao wameacha imani wanafaa wajue kwamba wanajifungia bingu. Yesu anaongea, anasema mambo mengine hapa ambayo lazima tuiangazie. Ni watu ambao hawana ufalme wa Mungu. Nimeongea sana kuhusu ufalme wa Mungu, maana ufalme wa Mungu ndio ujumbe Yesu alihubiri, ndio ujumbe Paulo alihubiri, ufalme wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Luka, 17 mstari ukiwa ni ule wa 21, Yesu anasema ufalme wa Mungu iko ndani yako. Kwa hivyo wakati ambapo huyo gwiji ama huyo shujaa ameacha imani, ufalme wa Mungu pia imemtoka. Hayuko tena katika ufalme wa Mungu. Wakati ambapo unafanya dhambi, ujue unatoka katika ufalme wa Mungu, maana Yesu mwenyewe anasema ufalme wa Mungu iko ndani yako. Kwa hivyo wewe wakati ambapo unafuata gwiji ambaye alimwacha Mungu, ana ufalme wa Mungu ndani yake, atakuongoza vipi? Atakuambia mambo ya ufalme vipi? Atakuambia mambo ya mazuri vipi? Lazima tuangalie mambo haya. Ukisoma kitabu cha Luka 9, kuna kitu Yesu anaongea ambacho ningependa tuitilie mkazo. Yesu anasema hakuna mtu ambaye analima na ng'ombe plowing na anaangalia nyuma, afai kuenda, afai akui wa baraka, akui wa manufaa, akui wa faida kwa ufalme wa Mungu. Ukiwa unafanya kazi ya Bwana na unaangalia dunia, unafanya kazi ya Bwana na unaangalia raha za kimwili, tamaa za kimwili, unakuwa kama wale wana wa Aroni ambao walikuwa wanafanya usherati baka ya hekalu. Ujue kwamba haufai, hauna manufaa kwa ufalme wa Mungu. Wakati ambapo uko kazi ya Bwana na bado unafanya kazi ya dunia, wakati ambapo unafanya kazi ya Bwana na bado unatoa lock, wakati ambapo unafanya kazi ya Bwana na unaishi ndani ya dhambi, ujue kwamba wewe hauna manufaa kwa ufalme wa Bwana. Haijalishi miaka ngapi umefanya huduma, haijalishi makanisa ngapi umepanda, ujue kwamba wakati ambapo unaangalia nyuma hauna manufaa kwa ufalme wa Bwana. Ningependa ujue kwamba wale mavigogo na magwiji ambao wameacha imani ni watu ambao wamepotoka. Kimombo unaweza kusema they are deserters. Wametoka, wamepotoka, wale watu ambao wameacha imani. Kwa hivyo wewe wakati ambapo unafuata mtu ambaye ameacha imani, unatarajia kupeleke wapi? Yesu anasema ni kama kipofu kuongoza kipofu. Ni kama kipofu kuongoza kipofu, mtaingia wote kwa shimo. Ati juu mtu hujajiuliza maswali. Jamaa ametoka Mombasa akuje Nairobi. Hujajiuliza maswali, hujauliza Mungu, mbona ni uniunganishe na ujamaa? Unaacha pale, unaacha pasta wako anahangaika pale, pengine ulikuwa mcheza vyombo, ati umesikia kuna jamaa amekuja, ametoka nchi fulani, amekuja pale, haujajua nini limtoa pale. Mimi najua wachungaji ambao wako na tabia, unachukua jamaa ameletwa, amepewa cheo, alafu anaenda kanisa anapachikana mimba, anaambiwa ho, askofu anamwambia enda tena area nyingine, tena anafanya hivyo hivyo. Ni ule mtu ambaye aliacha imani kitambo. Ako na maneno matamu, lakini aliacha imani. Na Biblia inasema ufalme wa Mungu si wa maneno tupu, bali ni wa nguvu. Ni wa nguvu. Anaweza kuwa na maneno matamu, anaweza kuwa na theolojia nzuri, lakini hiyo maneno itabadilisha maisha ya watu pale, maana haina nguvu. Maana alitoka katika uwepo wa Bwana. Kuna rafiki yangu mchungaji hapa Mukuru kwa Njenga. Alikuwa siku moja amenialika kanisani mwao, nikaona ibada ilikuwa nzuri, walikuwa na ibada mzuri sana. Nikarudi siku fulani tena, nikapata ni mchungaji na familia yake tu. Baada ya ibada akanihadithia, akaniambia wale watu uliona pale wako na tabia moja, wanakuja kanisani mwenu, wanaanza ibada, unawapea cheo, alafu baadaye wana rebel kama Kora. Wanaenda pale wanakuambia sisi tunataka uongozi, sisi tunataka utupee portion ya hii huduma, tunataka hivi, tunataka hivi, tunatoka hivi. Na ukizubaa kidogo wametoroka na washirika, wanaenda tena kanisa mwingine, na wako wamejipanga, wako na wahubiri pale ndani, wako na waimbaji pale ndani, yani wale watu ambao lakini hawana Mungu. Kazi yao ni kuenda na kuangusha kanisa moja.
Wakienda wanahakikisha kwamba wameangusha hiyo, wanaenda ingine, wanaenda ingine tena, wanajifanya pale, wanavutia watu, alafu tena wanahama na watu mpaka wanawashirika. Godless legend. Wako na neno lakini hawana Mungu. Wako pale kufanya mabaya, wako pale kusambaratisha kanisa, wako pale kuhujumu kazi ya Bwana. Lazima tujihadhari. Vile Paulo aliambia Timotheo, chungana na wale mavigogo magwiji ambao hawana Mungu. Godless legend, get away from them. Ujue kwamba hao watu ni watu ambao wanaweza kukurudisha nyuma sana. Unajua leo napenda soma kitabu cha Galatia, maana Paulo alikuwa anaongelea kanisa hii sana. Ni kanisa ambayo ilikuwa inapambazwa, inapumbazwa, inadanganywa virahisi sana. Mpaka Paulo anauliza ni nani aliyewaroga? Na hao ndio Wakristo wa Kenya. Wakiona jina wanatoroka. Wakiona jina ati alikuwa na kanisa na shamba kubwa, anakuja kwa kamkahawa kadogo, juu ya jina yake unakimbia, hujajua nini ilimtoa huko. Hujauliza mbingu nini ilitoa ule jamaa huko. Mbona Mungu omba Mungu aunganishe moyo wako na wake. Lakini ukiangalia wewe tu unaona juu alikuwa na jina, unakimbia pale. Ndio tatizo tuko nayo hapa Kenya. Mtu anasikia ati juu jamaa alikuwa miaka 20 alikuwa kwa runinga. Sasa we ndio huyo umeshatoweka, unaenda pale, lakini hujui Mungu alishamwacha. Anaanza sasa juu unaona Paulo ameambiwa afuate mafunzo mema, right doctrine. Unapata ule roho akishamwacha hawezi tena kumpea kupata ufahamu. Anaanza sasa kufundisha mambo yake, anaanza kuleta itikadi zake, anaanza kuleta mafunzo yake, anaanza kuleta mafunzo ambaye si ya mbingu, maana roho alishamwacha. Anaanza kusema vitu kama ule nimekusomea kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Anaanza kusema vitu Mungu alimwambia, lakini Mungu mwenyewe hakumwambia. Mika anasema kuna watu wanasema Mungu alituambia, lakini Mungu hajawaambia. Anaanza kukuambia ulete pesa fulani. Hii ni tabia hakukuwa nayo wakati ambapo roho alikuwa anamtumia. Hakukuwa na ulaghai. Lakini sasa ndiye anaanza kuambia watu mambo ya ulaghai, maana roho wa Bwana alishamwacha. Wagalatia 1:16, maandiko inasema Paulo anapigwa na butwaa. I'm surprised at you. In no time at all, you are deserting the one who called you by the grace of Christ and are accepting another gospel. Anashtuka sana. Anashtuka sana. Nini inaendelea miongoni mwa watumishi wa Mungu? Ukisoma kuna tafsiri inasema I'm astonished. Yaani Paulo ameshangaa sana. Mnaacha ile njia ambayo inawapeleka mbinguni, mnafuata mafunzo, vitu ambavyo visaidii. Unaanza kufuata mafunzo potovu, unaanza kufuata mafunzo ambayo iko kwa Biblia, unaanza kufuata mafunzo ambaye kupeleke mbinguni. Mafunzo unaambiwa sawa. Mchungaji anaanza kufanya ndoa, anaunganisha ndoa jinsia moja, lakini anasema is okay, God is love. Godless legend. Hapa Kenya tu kuna askofu ambaye ni lesbian, mpaka anakuja kwa radio anasema anafanya haya mambo na ako na wapenzi ambao ni wanawake. Ako pale mpaka anaujiwa na hizi stesheni kubwa kubwa na anakubali. Godless legend. Anawaambia haina shida, bora watu wapendane. Maandiko inasema mambo yapi kuhusu ndoa? Ndoa ni baina ya mume na mke. Watu siku hizi wanachipuka usiku na mchana, na ni watu ambao wanahubiri, watu wanaenda kanisani, lakini bado unapata ndio wale ma lesbians, gays wanaenda pale na wanatoa sadaka, wanatoa fungu la 10. Hakuna siku ule mchungaji atamwambia unafanya kitu kibaya. Juzi kuna ule mlinda lango wa timu ya Hispania ambaye anaitwa Iker Casillas, anatoka nje anasema mimi ni shoga. Unapata mtu anajitokeza anasema mimi niko sawa. Wiki jana kulikuwa na mjadala kuhusu Freemason.
Kuna wandani wa Freemason alijitokeza akasema pale ndani tuko na maaskofu na maimamu. Unajiuliza hao maaskofu wa aina gani? Au wanafanya nini katika madhehebu ambaye yaabudu Bwana? Madhehebu ambaye sheria namba 1 usitaje dini hapo ndani. Na alisema tuko pale na maaskofu. Godless legend wako pale. Godless legend wanajivinjari pale. Wanafundishwa mafunzo ambayo inashangaza Paulo. Mafunzo imetoka wapi? Paulo ameshangaa na kanisa. Alikuwa anaandikia kanisa wa Galatia. Wanamshangaza sana. Wanaacha mafunzo ya Yesu, mafunzo ya ukweli, wanafuata mafunzo potovu, mafunzo ambaye ikupeleki mbinguni, mafunzo ambaye inakufanya wajenge empires, wafanye mali, wakuwe matajiri sana, lakini wanakuacha nafsi yako ikididimia, wanakuacha umepotea zaidi. Najua kuna watu wengi sana hata wameacha kwenda Protestant churches, wanasema that turudi Katoliki, Anglican. Ile mambo tumeona kanisani, maana ya hawa ma godless legend. Kuna watu wengi sana wameacha kuenda makanisa, maana hao maaskofu ambao waliacha imani wamebaki tu na kola, waliacha roho iliwaacha kitambo. Ndio maana Paulo anasema jihadhari na wale ambao roho aliwaacha. Godless legend. Paulo anampea tahadhari, maana hii itamletea shida katika huduma. Wakati ambapo unahusika na wale ambao ni vigogo ambao roho aliwaacha, ni shida utajiletea. Utagundua hawa vigogo wako sawa hata na dhambi. Ni vigogo ambao wako sawa, chochote kinafanyika wako sawa. Mauaji kiendelea Kenya, hakuna siku wataongea. Unapata kuna mauaji mengi, lakini kwa ajili hana roho, hawezi kuongea. Anafurahisha binadamu, anaogopa kuongea mambo mengine, ako sawa. Kanisa watu wakivaa uchi, hana shida. Watu wakileta vitu ambao zistahili, hana shida. Mwanaume anaenda anaoa, anaacha, anatafuta tena ndogo ndogo ndani ya kanisa, mchungaji anajua na hana shida. Watu pale wanafanya biashara mbaya mbaya, mchungaji ajali. Au watu nawaelekeza ama nawapoteza. Yeye anawaambia tu leta, leta, tuko na miradi, leta. Ajui ule mtu anafanya biashara gani, leta wewe, leta, leta, leta. They are comfortable. Bora dhambi ikiendelea, yeye bora ajue nyumba yake italipwa, watoto wake watasoma, hana tatizo. Godless legend. Hao watu wameleta shida kanisani sana. Unaleta mtu juu alikuwa na jina, alikuwa pengine huko Kawangware ama Dandora, alikuwa amevutia watu. All of a sudden hana kanisa. Wewe unakutana naye njiani, unamwambia hey, nataka ukuje tufanye huduma. Unamleta pale, baada ya muda mfupi amepachika bibi za watu wawili mimba ndani ya kanisa, analeta aibu. Godless legend. Wacha Mungu akuongoze. Mi husema kila siku, wacha Mungu akuongoze. Kabla ufanye kitu, wacha uulize Bwana Mungu, hii kanisa ambaye imeanzishwa pale na huyu jamaa, bado uko na yeye, bado unatembea na yeye, bado uwepo wako iko pamoja naye? Lazima tujiulize kama Wakristo, tunaelekea wapi? Mafunzo tunayapata inatubariki. Ni gospel. Gospel. Gospel definition yake rahisi sana. It's the good news about the kingdom of God and salvation through Jesus Christ. Kwa hivyo hakuna injili ambaye haiongei kuhusu ufalme wa Mungu na wokovu. Lakini ukipata kanisa uongelee mambo ya wokovu, uongelee mambo ya ufalme wa Mungu, ujue kwamba uwepo wa Bwana haiko pale. Maana hiyo ndio biashara ya kibingu, ufalme wa Mungu. Hiyo ndo tunahubiri, ufalme wa Mungu. Na ukiwa mtu ambaye unaongozwa na fedha, unaongozwa na mwili wako, unaongozwa na hisia zako, ujue kwamba utakuwa ile kitu inaitwa apostasy, backslider. Utaacha imani virahisi sana.
Unaweza kuacha imani ukiwa kiongozi wa kanisa ama mshirika. Kwa hivyo ningependa sana ufuate hii masharti, mafunzo ambaye Paulo alimpa Timotheo, ambaye inafaa uizingatie, utilie maanani sana mafunzo haya, maana itakupeleka mbali sana. Ni mafunzo ambaye imeachiliwa kwa wakati wetu, mafunzo ambaye inasaidia mtu. If you give this instruction to the believers, ile kitu ambacho nafanya sahi, you will be good servant of Jesus Christ as you feed yourself spiritually on the words of faith and true teaching which you have followed, but keep away from this godless legend which are not worth telling. Keep yourself in training for good life. Huyo ni Paulo. Jiweke pale kwa Timotheo. Epukana na wale vigogo ambao Roho wa Bwana aliwaacha, na utakuwa salama. Utaona mbingu na utaona mkono wa Bwana juu ya maisha yako. Ningependa tuende kwa maombi, tumrudishie Mungu shukrani kwa ajili ya kutufungua macho. Paulo akamshauri Timotheo. Mungu anakushauri siku ya leo, fuata haki, fuata mafunzo mema, uliza Bwana kabla ufanye hatua, kabla uende ati juu ya jina pasta fulani, uliza Bwana. Usiingie pale kwa madhehebu ambayo haifanyi kazi ya Bwana. Usiende mahali ambapo Yesu atasema sikutambui. Usiende mahali ambapo utafanya kazi. Paulo anasema nafanya kazi kustadi ili nisikuwe disqualified. Unaweza kuwa kanisani miaka 20 na ukuwe disqualified. Unaweza kuwa umefanya kazi ya Bwana, umefanya miujiza, lakini Mungu atakwambia mimi sikutambui. Ningependa ufanye hatua. Uliza Bwana aongoze hatua zako. Baba, katika jina la Yesu mfalme wa ajabu, tunasema ni asante kwa ajili ya mafunzo yako Bwana. Tuongoze Bwana katika kila kitu. Bwana, katika huduma utuongoze Bwana. Tuwezeshe kuepukana Bwana na vigogo ambao waliacha imani. Tuongoze Bwana, tuunganishe na viongozi na vigogo ambao wanafuata neno lako, ambao wanatulisha neno lako, ambao wanatuongoza Bwana kulingana na mapenzi yako Bwana. Hakuna Mungu kama, ipokea sifa na utukufu katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Ananita Onyango Erick, imekuwa vyema sana kwa muda wako. Tuko pale katika soko ya MUKURU ya reli, kando ya shirika ya reli ya pale Donholm, nyuma ya shirika hii kampuni ya kuhifadhi mahindi. Ukiingia pale chumbani tuko nambari 245. Utapata mahali pale, utabarikiwa sana sana sana. Vile vile pia unaweza kunitumia ujumbe ama unipigie simu nambari ikiwa 0725102528, 0725102528. Hii video pamoja na vinginevyo vingi sana viko pale YouTube. Enda katika tovuti ERICK Sublime, ERICK Sublime. Hiyo ndio anwani yetu, Eric ya CK, ERICK Sublime, utaniona pale na utabarikiwa sana sana sana. Kama ungependa pia kusimama na hii huduma, unaweza kufanya hivyo kupitia njia ya Mpesa 0725102528, na Mungu atakubariki sana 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 kwa njia ya ajabu, maana Mungu anasema kwamba mkono inayopeana ndio mkono ambaye inapokea. Wacha Mungu akubariki, akuhifadhi hadi wakati mwingine. Barikiwa. Bassalam.